Baada ya kuhudumu kwa kipindi cha miaka 7 tangu mwezi Machi 2017 kama mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC, hatimaye Moussa Faki Mahamat sasa anaachia madaraka. Kuondoka kwake kunaacha pengo ambalo wagombea watatu wanachuana kuliziba. Walioidhinishwa kugombea wanatokea mashariki mwa Afrika ambapo ni Kenya, Djibouti na Madagascar. Hii ni kwa sababu nchi wanachama wa Muungano wa Afrika Mashariki EAC zimepewa nafasi ya kutoa mrithi wa mwenyekiti anayeondoka. Leila Mohamed sasa anatueleza kwa kina ni kina nani hawa wanaogombea wenyekiti.
Wa kwanza ni kiongozi wa upinzani kutoka Kenya, Raila Amolo Odinga mwenye umri wa miaka 80. Amejaribu kuwania urais wa Kenya na kushindwa mara tano, ya mwisho ikiwa katika uchaguzi wa mwaka 2022 ambapo alishindwa na rais wa sasa William Ruto. Waziri mkuu huyo wa zamani wa Kenya amesema ana uwezo wa kutatua changamoto zinazokabili muungano huo na kufanikisha malengo yake kama mwenyekiti wa AUC iwapo atachaguliwa. Odinga ambaye ni mhandisi alikuwa mtetezi mkuu wa katiba ya Kenya iliyopitishwa mwaka 2010 na amewahi pia kuwa mwakilishi mkuu wa Umoja wa Afrika kuhusu miundombinu kutoka mwaka 2018 hadi mwaka 2023. Mgombea wa pili ni Mahmoud Ali Youssouf mwenye umri wa miaka 60 kutoka Djibouti ambaye amehudumu kama waziri wa mambo ya nje wa taifa hilo dogo lakini lenye umuhimu wa kimkakati katika eneo la pembe ya Afrika tangu mwaka 2005. Anasema ana uzoefu na anaweza kuwa na manufaa kwa Afrika iwapo ataipata nafasi hiyo, mbali na kudumisha amani na usalama barani, na anasema azma yake ni kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Watatu ni Richard James Randrimandrato mwenye umri wa miaka 65 kutokea taifa la Madagascar. Huyu ni waziri wa mambo ya nje wa zamani wa Madagascar ambaye alifutwa kazi mnamo mwaka 2022 kwa kulipigia kura azimio la Umoja wa Mataifa lililolaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Wakati huo Madagascar ilisema alikuwa amekiuka msimamo wao wa kutoegemea upande wowote. Waziri huyu wa zamani wa uchumi na fedha amewahi kufanya kazi katika soko la pamoja mashariki na kusini mwa Afrika COMESA na katika Umoja wa Afrika katika upangaji mkakati na majukumu ya utafiti. Anaamini kuwa anaweza kutoa mitazamo tofauti kuhusu masuala yanayohusu bara la Afrika sambamba na kuendeleza mageuzi ya tume inayomaliza muda wake. Kwa hivyo je, mrithi wa Moussa Faki Mahamat atakuwa Bwana Raila Odinga wa Kenya, Mahmoud Ali Youssouf wa Djibouti au Richard James Randrimandrato wa Madagascar? Mbivu na mbichi zitajulikana na macho yako jijini Addis Ababa nchini Ethiopia, wakati nchi 49 wanachama watakapofanya uchaguzi katika mkutano wake wa kilele mwishoni mwa juma hili.
Sasa tumewafahamu wale wanaogombea wenyekiti, lakini swali ni je, unafahamu jinsi uchaguzi huu utakavyoendeshwa? Acha nikujuze kidogo. Marais wa mataifa 49 kati ya 54 ndio watapata fursa ya kupiga kura. Mataifa 6 ambayo wanachama wao umesimamishwa kwa muda hawataweza kushiriki, na mataifa haya ni pamoja na Niger, Mali, Guinea, Gabon, Burkina Faso na Sudan. Kura ni asiri na raundi zitakazokuwepo ni 3, ikiwa hakuna mgombea ambaye atapata thuluthi mbili ya jumla ya kura zote zilizopigwa katika raundi mbili za kwanza. Iwapo kumesalia mgombea mmoja aliye na kura nyingi zaidi kuliko wengine wote, lakini bado hajafikisha theluthi mbili ya kura zinazohitajika katika duru ya mwisho ya upigaji kura, mwenyekiti wa sasa atasitisha uchaguzi huo kwa mujibu wa kanuni, na kisha mwenyekiti msaidizi ama naibu wake atachukua mwenyekiti kwa muda hadi pale uchaguzi mpya utakapofanyika. Marais ambao ndio wajumbe watamchagua mwenyekiti, naibu wake na makamishna 6 kwenye uchaguzi huo. Muda wao wa kuhudumu ni miaka 4 na uwezekano wa kuongezewa muhula mwingine mmoja wa miaka 4 tena. Tumekueleza mengi kuhusu kivumbi kinachotifuliwa kesho Februari 15 huko Addis Ababa. Lakini je, unaelewa swala zima la tume hii ya Afrika na umuhimu wake? Ili kujadili hilo sasa tunaungana naye Neema Lugangira, ni mbunge nchini Tanzania, anajiunga nasi mubashara kutoka Ujerumani. Na katika studio zetu Nairobi tunaye Nasongo Muliro, mchambuzi wa masuala ya siasa na vile vile masuala haya ya kidiplomasia. Karibu sana Nasongo Muliro.
Asante sana.
Na mwenzetu Neema Lugangira anajiunga nasi kutoka Ujerumani.
Asante.
Karibu sana. Nianze moja kwa moja na Nasongo.
Naam.
Wakati ambapo haya yote yanaendelea, kwa nini wakati huu kuna msisimuko huu mkubwa kuhusiana na uchaguzi huu wa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika?
Asante sana. Ningependa kusema hivi, Kwa sisi wa Kenya tutasema kwamba kweli kuna msisimko katika nchi ya Kenya. Lakini jambo la pili pia ni kwa vile wale wagombezi wako pale wana tajriba ya hali ya juu. Ukimtazama yule wa Djibouti amekuwa waziri wa masuala ya nje zaidi ya miaka 20. Ukimtazama yule wa Madagascar naye pia vile walivyosema ni yule amejulikana katika hata zile mataifa ya kigeni, alikuwa waziri wa mataifa ya kigeni na alikuwa waziri wa fedha, na alifanya pia masuala yale yalikuwa ya tunasema controversial kuhusu mambo ya Russia na Ukraine ambapo hata alitimuliwa kazi. Ukimwangalia naye wa Kenya yule amekaa kwa siasa kwa muda mrefu zaidi na ameleta ile chachawizo katika ugombeaji.
Kila mtu anasema Addis itakuwa Addis ya baba.
Kila mtu anaangalia hawa ni wale ni wazito kabisa kabisa. Kwa hivyo wakati huu sio kama ule wakati mwingine. Hata ukiangalia ule mjadala ulikuwa mjadala Afrika. Watu wengi walifuatilia zaidi kuliko zile mijadala mingine.
Bila shaka ile mijadala ya hapo awali. Neema, wakati tukiwa na msisimko huu na Afrika Mashariki imechachawa kwa sababu ya pilka pilka hizi za kumpata mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika, hii ina umuhimu gani, raia watakuwa wanajiuliza, kwa wakaazi wa maeneo haya manchi hizi za Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla?
Nashukuru. Unajua, pamoja na AU ilianzishwa kuna sababu mbalimbali, lakini kwa kuzingatia muda, ni moja ya sababu ambayo inaendana kabisa na hata huu uchechemuzi ambao umetokea kwenye uchaguzi ni nafasi ya AU katika kuimarisha amani, kuimarisha umoja na mshikamano barani Afrika. Na katika kipindi ambacho tupo sasa hivi, kwa maana ya dunia tunavyoona kwamba mataifa mbalimbali yamefanya maamuzi ya kupunguza bajeti katika namna ambavyo watachangia katika maendeleo ya mataifa yanayoendelea, lakini pia tukiangalia vita ambazo zinaendelea baina ya sisi kwa sisi barani Afrika na fursa mbalimbali ambazo Afrika inayo, lakini bado hatujaweza kung'amua fursa hizo. Kwa hiyo ukiyachukulia yote hayo kwa ujumla wake, unaona kwamba nafasi hii ama uchaguzi huu unakuja kwenye muda ambao kwa hakika Afrika tuna matarajio makubwa kuona kiongozi atakayekuja ni namna gani ambavyo atatuvusha kutoka hapa tulipo hadi kuweza kufikia haya maono ya AU.
Bila shaka. Anapozungumzia hayo Nasongo, kwa mtizamo wako wewe, tumetaja tu kwamba wagombea hawa labda wana tajiriba na hali nyingine kama hiyo, lakini inaonekana kinyang'anyiro wakati huu ni kikali sana.
Naam, huko ni sawa kwa vile wakati huu unajua kuna ile ilitendwa na rais wa Rwanda. Kukakuwa na ile inaitwa AU reforms. Ikasemekana kwamba kutakuwa na utaratibu fulani wa kura na utaegemea vigezo kama viwili, usawa kufuatia zile sehemu regions na usawa wa jinsia, gender parity. Kwa hivyo sasa wakati huu wamesema ni wakati wa East Africa. Sio kama ule wakati ilikuwa ni zizi la ng'ombe kila mtu, lakini sasa tumesema ni mashariki, Afrika Mashariki. Na kwa hivyo unaonelea kwamba hawa ni wale watu wamekuwa sehemu moja, ni nchi ambazo zimekuwa katika zile block moja, na kwa hivyo kutakuwa na ule ushindani wa hali ya juu kabisa majirani.
Naam. Bila shaka. Labda Neema, kwa kifupi tu, kuna masuala gani ambayo kwa sasa yanaangaziwa barani Afrika ambayo unahisi kwamba yatakuwa yanapewa kipaumbele na tume hii ya Afrika?
Unajua kwa hivi sasa nadhani tumefuatilia, tumeona serikali mpya ya Marekani imeamua kusitisha misaada na bado inaendelea kuchambua wengine, hata wamefikia hadi kujitoa kwenye shirika mbalimbali ya UN. Lakini vile vile hata siku ya leo hii kuna mchakato ambao dunia ulikuwa unafanya kwa namna ambavyo kama dunia tutaweza kujiandaa pale ambapo itakuja mlipuko wa magonjwa kama ilivyotokea kipindi cha COVID.
Naam.
Na katika huo mchakato, kwa maana ya negotiations hizo, Marekani imeamua leo kwamba haitashiriki kwenye majadiliano hayo. Kwa hiyo ni upande mmoja. Lakini pia tunaona hata nchi zingine za bara la Ulaya na wenyewe wanaendelea kupunguza bajeti zao katika kusaidia mataifa yanayoendelea. Kwa hiyo hapo kuna changamoto kubwa kwamba sisi kama bara ambalo linaendelea, ambalo tunategemea misaada kutoka nje, tutafanya nini ili tuweze Mahitaji yetu.
Naam.